Kwenye eneo la biashara yangu mzee.
Eh?
Wewe mzee ni mchawi.
Mimi mchawi?
Wewe ni mchawi ndio.
Leo hii mimi mchawi? Kwani Ili eneo tunakaa tunakaa tunapiga story hapa.
Toka bana. Nimefanya uchunguzi wangu, wewe ni mchawi. Wewe mzee ni chuma ulete. Unakuja unakaa hapa, familia yako ina enjoy inakula vizuri na hufanyi chochote. Mkeo yupo, wajukuu zako wanakula na wapo tu nyumbani.
Mimi hapo sitoki.
Oh no. Toka mzee.
Mimi sitoki.
Nakwambia mzee toka.
Mimi sitoki, nimekwambia sitoki kwa
Mzee Mwinyi, mzee Mwinyi, mzee Mwinyi nakuheshimu sana ujue mzee. Kwako kuna mabenchi kibao. Kwa nini ung'ang'anie hapa?
Kwani hapa ni sehemu ambayo nakaa na wenzangu napiga stori.
Mzee nitakulalua mzee.
Jaribu.
Mzee toka.
Mimi sitoki.
Kwa nini ung'ang'anie kwenye
Wewe unaniangusha.
Nenda kwako.
Unaniangusha.
Nakuangusha ndio.
Unaniangusha.
Kwa nini ung'ang'ania?
Unaniangusha.
Mzee toka nakwambia.
Sawa. Wewe hujanijua vizuri.
Sio sija
Kwani ushawahi kusikia kwa nini naitwa Mzee Mwinyi Captain? Mimi nilikuwa captain, nimevaa kitambaa cha unaoza najua.
Utajua mwenyewe.
Unaniangusha, unanidhalilisha. Watu wote wanajua kwamba mimi nadhalilika, mimi chuma ulete.
Kila ngoja nikwambie mzee, yaani toka umeanza kukaa hapa, nafanya biashara zangu, nikija kupiga hesabu hela hazitoshi. Kwa nini? Na biashara inaisha. Kwa nini?
Sasa wewe ngoja nifanye kitu, tukio la kusikitisha.
Utajua mwenyewe.
Naacha hivi viatu. Viatu vyangu naacha, natembea peku. Kama hili genge litaendelea, mimi sio Mzee Mwinyi.
Unasemaje mzee?
Nimekwambiaje? Nimeacha viatu. Kama hilo genge utauza. Mimi sio Mzee Mwinyi, kapteni, naoza wa meli. Unaniletea ujinga wa mtoto mdogo wewe. Bumbavu wewe.
Lakini mzee, basi chukua viatu vyako mzee.
Mzee nani? Viatu acha vibaki hapo, unadharau.
Chukua mzee wangu.
Unadharau.
Naomba unisamee, naomba unisamee.
Wewe.
Mzee wangu chukua viatu. Chukua viatu vyako mzee.
Niache.
Naomba.